Our day is coming next year, there will be change of government. We will create opportunity for you to get jobs. But I ask you, I plead with you, my sons and daughters, please don't fight your kinsmen. Don't fight your own community for money, so that William Ruto can laugh at the community, saying that it's Kikuyus who are fighting Kikuyus. It's a very, very painful thing, and I feel very bad about it myself. Yesterday, Professor Kindiki sent a friend to talk to me that we are too harsh on him and we should go slow on him and we should forgive him if we have wronged him. Professor, we have no problem. We forgive you for your sins. But there are two we are unable to forgive you, and we must go for you. During the 2024 Gen Z protest, you are the CS Interior. William Ruto instructed you to abduct our children and kill them. I talked to you as my kinsman. I pleaded with you, Professor Kindiki, not to agree to kill young children. You are the CS Interior. You are the one who supervised and executed with brutal efficiency the abduction and killing of Gen Zs. And that is why you and William Ruto have Gen Z blood on your hearts. And that is why you have so many problems, you and Ruto, because you carry the blood of the Gen Zs in your hand. I was there. I can confirm to the people of Kenya, when William Ruto made a decision to abduct and kill the Gen Zs, he gave that assignment to Professor Kindiki. And he is the one who did it with brutal efficiency. Much as I have heard your cry, I'm unable to forgive you because even you should have mercy on the parents of those young children you killed. Again, I'm unable to forgive you for sabotaging the war on illicit brews that has been killing our people. That war was successful. And as CS Interior, William Ruto instructed you to sabotage that war. And today, the brews are back. And our kids are in trouble. Our young people are dying every day. Professor Kindiki, we are unable to forgive you for sabotaging a program that would have saved an entire generation. Today, the illicit brews are back and our children are in trouble. For those two things, much as you are crying, we'll make sure that you and William Ruto go home one way for killing our children and for sabotaging the war on illicit brews. Ni andũ aitũ ndikwenda gũkĩria kuma hau, ndauga ũrĩa ngwendaga kuga nĩ maigua. Rũciũ nĩ ngakorwo na Gatonye thaa 1, njarie na nyũmba itũ, tũcire maũndũ maitũ, tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũgũthiĩ. Tondũ kũmwĩra ũhoro wa ma ti gũtheke, kũnyitanĩte na mũndũ nĩ atũbangĩire maũndũ moru. Tũngĩaga kwĩmenyerera no tuone ũru ta rũrĩrĩ, no tũngĩnyitana tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, Mĩrũ na Embu na ithuĩ tũtingĩona ũru. Tuonire ũru nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, rĩu twĩna ngari itũ ya gũthiaga mohiki, tũgathiĩ ũhiki na ngari itũ, kĩhiko kĩngĩthiĩ kĩhĩtane tũkaingĩra ngari itũ tũkainũka tũgacoka mũndũ kwa nyina kana gwa ithe, kana tiguo? Tondũ tũtingĩcokia kara harĩa gekire atĩa? Na mũgĩkũyũ.
Asanteni sana, asanteni sana. Tafadhali wacha tuendelee, naomba tuendelee. Kwa waumini wote wa kanisa hili la PAG hapa Kivumbini Nakuru, wakiongozwa na bishop wetu Sikukuu na overseer na wengine wote wale officials ambao wako katika kanisa hili, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena? Bwana asifiwe. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu munaniona Wanatukujia, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Basi na nyinyi hapa ambao mmefika, nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Asanteni sana. Bishop, nataka nikushukuru kwa mahubiri ambayo umetupatia hapa leo, na umetupea changamoto sana. Mimi najua kwamba hawa wanalinda mwananchi, sio baadhi ya wale ambao wana attack kanisa. Hautasikia neno baya kutoka kwa kinywa chetu kuelekezea kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi ni kwamba wale ambao walisimama kwa mgongo ya kanisa wakaingia katika uongozi Kenya hii ndio wanaongoza kutupa tear gas ndani ya makanisa, ndio wanaongoza kuharibia kanisa jina. Sisi hautatukuta kwa hiyo maneno, Bishop, na tutaitikia mwito ambao umetoa hapa. Sisi sio matajiri, lakini tunajua pia maandiko inakuambia ya kwamba sio kila pesa, sio kila mkono inahitajika kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bishop, sisi wanalinda mwananchi tumeweka kitu kidogo hapa kwa sababu ya msingi wa kanisa lenu. Msikubali pesa chafu. Hii yetu ni kidogo lakini ni safi. Hakuna mjane tumeacha mahali akilia, hatujaibia mtu shamba yake. Hii ni ya jasho yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu hapa katika kanisa hili. Naomba upokee hii kwa unyenyekevu. Asante sana. Asante sana Bishop, na tutazidi kutembea na nyinyi hata wakati ambapo mnatishwa eti msifungue milango ya kanisa kwa ajili ya viongozi wengine kwa sababu ya siasa zetu za kitofauti na zao. Msimame imara, manake nyinyi ndio mtatoa mwongozo wa jinsi ambavyo tutakomboa taifa hili. Wengi wanauliza hao wanalinda mwananchi tunafanya nini Nakuru? Na nataka niwaambie tunafanya nini Nakuru. Tumekuja kuleta ujumbe kwamba Kenya hii inaweza kuongozwa tofauti na vile ambavyo mambo iko. Hapa Nakuru sisi tunasema Wakenya wanataka kutawaliwa kwa njia za haki ikilinganishwa na misingi za kidemokrasia na ile maadili ambayo iko ndani ya katiba yetu. Unajua kuna kijana hapa Nakuru aliuawa na jamaa wa KWS anaitwa Brian Odhiambo. Huyo Brian, hata Kasongo akijenga hii barabara ikuwe ya ghorofa, Brian atawahi tumia hiyo barabara kweli? Brian ataona hiyo barabara? Tunataka tuheshimiwe kwanza, kwa sababu maadili ya kwanza kwenye katiba yetu ni kuheshimu haki za kibinadamu. Hauwezi kututawala na bado unatuua bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Ukiuliza wazazi wa Brayo, waulize sahi, wanataka hii barabara ya Rironi mpaka Mau Summit iishe ama Brayo arudi hai, watachagua gani? Watachagua Brayo ama barabara? So hauwezi kutuambia mambo ya barabara na saa ile unatuua. Tunataka tuwe hai sisi kama vijana, tuwafikie malengo yetu. Pia sisi tusaidie familia zetu kutoka katika umaskini, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Tunataka Wakenya waishi katika nchi ambayo haina ufisadi. Mimi nilikuwa nafikiria, unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula. Ni uongo mtupu, kumbe it has always been voodoo math. Mtu anaamka tu leo anasema bei ya mafuta itakuwa shilingi, anaongeza shilingi 40 juu yake. Saa ile mnapiga kelele anasema warudishie 10 bob. Mkilia kidogo anasema mrudishie 20 bob. Na amechukua 40. Inawezekanaje bwana? So wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kisayansi ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni Kasongo anakaa na watu yake anaamua yeye ile pesa anataka kukula. Na ndio maana tunataka tumfurushe, si ndio? Wangapi wanasema aende nyumbani huyu jamaa bwana? Hapa Nakuru tumesikia kilio ya walimu wa Nakuru. Walimu wa Nakuru wakienda hospitali saa hii waliletewa kitu hapo SHA ati ya walimu. Haifanyi, wamewekewa limits. Wamewekewa limits, wakienda pale wanaambiwa lazima uongeze pesa juu ya ile SHA, na ilikuwa ikilipwa na NHIF. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tutakomboa hii nchi, na kukomboa hii nchi itahitaji kwamba tuwe wajasiri. Hatutishwi na mtu yoyote na hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu, Bishop. Hiyo tu. Sawa. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo. Niseme tutazidi hata tukitupwa kwa shimo la simba bwana. Kama kina Abednego walitoka, hata sisi tutatoka tu, kwa sababu tutaweka Mungu mbele, si ndio? Haya, kwa hayo mengi nataka Nataka nimkaribishe kiongozi wetu ambaye ni gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, aje atusalimie.
Ya, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na box, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Deno ni Moru.
Naongeza skari mingi waulize ndio sky's the limit, ili video onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.